Yefwe Bungoma ano.
Viongozi kadhaa wakiongozwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula na spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka wamezitaka serikali za kaunti kuelezea jinsi fedha zilizotengwa kwa ajili ya vita dhidi ya Korona zilivyotumika.
The Controller and Auditor General released a report showing that our county government has not accounted properly the use of the COVID money. Majority Leader and your team, you are the primary oversight machine. We encourage you to make sure all our resources are put to good use.
Hata licha ya kusema kwamba kuna mazuri, kuna mabaya, pesa haijatumika vizuri. Mkiona hiyo procurement procedure haikufanywa vizuri.
Wetangula vile vile ameitaka serikali kutokataa chanjo ya Urusi kwa sababu ililetwa nchini kinyume na sheria, bali ikubali kutumia chanjo hiyo kwa manufaa ya Wakenya.
My brother Mutahi Kagwe, badala ya kufukuza hii dawa kutoka Russia, irudi huko, ichukue, mlipie, mpeane, wadunge watu sindano, watu wapone. Kama dawa imeingia Kenya, it doesn't matter whether it was brought by a devil or somebody we don't like or somebody a profiteer.
Spika Lusaka alisema bunge la Seneti litajadili mswada wa ugavi wa fedha hapo Jumanne na kuwataka magavana watumie vema pesa wanazopokea.
Kazi yetu kupitia mheshimiwa ni kugawa pesa na rasilimali inayokuja katika counties. Jumanne nimeitisha what we call special sitting katika bunge la Senate ili kuweza kujadili mswada wa kupeleka pesa ile itaenda national government na ile itakuja kwa counties. Kwa hivyo inajua sikio tutamaliza na hii pesa ikikuja, vile mheshimiwa amesema, ufanye kazi sawa sawa.
Swala la usalama eneo la Trans Nzoia na maeneo ya Bungoma pia lilizungumziwa, huku mbunge wa Trans Nzoia Janet Nangabo akiwataka wasimamizi wa idara za usalama kuhakikishia Wakenya usalama wao. Zaidi ya watu watano wamepoteza maisha yao katika muda wa juma moja.
Hawa wezi vile wanaoperate kutoka huku wakikuja kule Trans Nzoia, wamekuwa na tabia hata ya kuchinja ng'ombe, hawakuli hizo ng'ombe, mbali wanakata wanaenda na mguu mmoja na kuacha. Na singine siko na mimba. Nataka niseme hivi ndugu zangu, licha ya kupigania hii uongozi, wacha tuchunguze usalama wa watu wetu katika area hizi zetu. Tusemezane na county commander wa huko na county commissioner, na tusemezane tena na wa upande huu.
Viongozi hao walikuwa wamehudhuria mazishi ya Faustina Wetangula ambaye ni mamake Moses Wetangula na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi.
Mama amelea watoto wake, amelea mzee wake na hii jamii yote kwa jumla. Nataka nimrudishie shukurani licha ya kulala mahali hapo, niseme Mungu ailaze roho yake mahali pema patakatifu.
Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.